Zifurusha Roho Mungu akae ndani. Fungua kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 26. Kama umepata nisikie amen. Kama umepata nisikie amina kubwa. Basi tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende.
Akasema na makutano.
Sauti sijazisikia vizuri, tusome kwa bidii. 1 2 3 twende. Akasema na makutano na kuambia. Okay, pole. 11 11:26 nilisoma 12. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wapili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda imani, nao wakatabiri kambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu nisikilize vizuri. Musa wakati anafanya shughuli yake anamtumikia Mungu, akawa ni mtu mmoja. Sasa wakati anaendelea kufanya shughuli akiwa mmoja, baba mkwe wake akamwambia Musa, shughuli hizi unazozifanya ni nyingi sana. Yaani hapa nimwambie Michael, mimi sasa, yani Tumaini ndo baba mkwe wake na Musa na Michael, ila si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni baba mkwe wake akamwambia Michael, mwanangu, naona hizi shughuli unazozifanya peke yako usiku mchana, moja utakufa haraka, cha pili utachoka zaidi. Sasa utafute watu wa kusaidia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipotafuta wale watu, akatafuta akawachagua, akawaweka hapo. Mungu mwenyewe akasema, nitakata kiposheni cha roho yako, halafu nitawaingizia wale watu. Unanisikia eh? Sikiliza nikwambie, kwa mfano hivi mimi ninavyofanya huduma hivi, yule mtu ambaye anakaa karibu sana mimi, kuna kiposheni fulani kinatoka kinaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiposheni cha kwangu kinakatika pale kinaingia ndani yake. Sasa Mungu akasema hivi, nitatoa hapo kiposheni fulani ka kipande kadogo ka roho, halafu nitawapatia wale na wenyewe watapata nguvu ya kuanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ile roho ikatolewa sehemu fulani, wakawekewa wale watu. Wale watu walikuwa hawana chochote, hawana A, hawana B, hawajulikani, ni watu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaendaga kufukiza kwenye hema. Sasa siku hiyo wakasikia uzito ndani ya mioyo yao, tubaki. Wameandikwa kwamba tutaenda hemani kufanya usafi na nini, wakasikia kwenye mioyo yao uzito, wakasema sisi tunabaki. Walipobaki, roho ile ambayo Mungu amekata akawaingizia ndani yao, wakaanza kutabiri. Wakajikuta sasa watu wakaja wakakuta wanaanza kuwatabiria. Wewe ulipofanya usafi ukufanya usafi vizuri, si ulifagia hivi pale ukarundika takataka, na wenyewe hawakuwepo. Wakasema hao watu wenyewe vipi? Kumbe kuna roho ilifanyaje? Iliwaingia mle ndani ikawafanya waanze kufanyaje? Kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Roho ilifanyaje? Iliwaingia wakaanza kutabiri, lakini walikuwa hawana chochote. Na mimi nasema inawezekana hauna chochote, lakini roho ya kupata ingie ndani yako upate kwa jina la Yesu. Roho ya kupata ingie ndani yako upate kwa jina la Yesu. Inawezekana wewe hauna chochote, inawezekana haujulikani popote, lakini roho ya kukutambulisha ingie ndani yako uanze kutambulika. Roho ya kupata ingie ndani yako, roho ya biashara ingie ndani yako, roho ya kufanikiwa ingie ndani yako. Ninasema hiyo roho ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Sikiliza, roho inamwingiaje mtu? Nisikilize vizuri. Hivi ninavyotamka roho ndivyo inavyoweza ikamwingia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninavyotamka ndivyo roho inamwingia mtu. Kwa mfano, nisikilize vizuri. Ndio maana sasa hivi nani ana mama yake anaishi? Kama una mama yako yupo, nyosha mkono wako juu. Mama yako yupo, shusha mkono. Ambaye ana bibi yake, nyosha mkono juu. Una bibi yako anaishi yupo, shusha mkono chini.
Tuanzie tu kwa bibi yako. Eti unaona bibi yako eh? Vipi kale kabibi kakatokea kamekasirika kakakupiga mkwaju. Unakafanyaje? Yaani kakaja kamekasirika kweli kana mkwaju wake kenyewe, ukasikia kana kupitisha kwenye miguu. Unakufanyaje? Hautamfanya chochote. Ha. Utafanyaje? Utakuwa na hasira, ila utafanyaje? Utamsamehe tu. Sasa hebu njoo hapa. Hebu Dainesi nawe njoo hapa. Njoo hapa, kimbia haraka usipoteze muda. Sasa kimbia hapa uje. Aha, Dainesi si rafiki yako. Sasa Dainesi awe na kisa na wewe moyoni mwake. Halafu akukute mahala achukue kiboko kwenye miguu, sikie kwa kwa. Halafu utamfanyaje? Dainesi.
Kwanza atalia,
Ya Dainesi usije ukamchapa kwa jina la Yesu.
nitalia afu nitamuuliza kilichosababisha anichape.
Mbona bibi hujamuuliza? Bibi amekuchapa mkwaju wake, mbona hujamuuliza? Kwa nini? Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utofauti wa watu hawa wawili ni huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi yako haujamuuliza, unaogopa laana. Unanisikia? Ila huyu hawezi kukulaani, ndio maana unamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa bibi anaogopa laana. Unanisikia? Sasa tunataka tuangalie kwa mama, na yeye anaogopa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaogopa laana? Laana ni nini? Eti laana ni nini? Mtu anasema laana ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ni maneno yanayotamkwa kutoka kwenye kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatamkwa tu. Kakisema ulaniwe, unasema kabibi kamenilani. Kabibi kamenilani, kabibi kamwana masala kamenilani. Tayari, maana ile laana maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapokutamkia maneno kuna kitu kinakuja juu yako. Kadri unavyokipokea ndivyo kinavyotokea kwako. Nikisema ubarikiwe unabarikiwa, nikisema ufanikiwe unafanikiwa, uinuliwe unainuliwa. Yale maneno nayoyatamka ndiyo yanayosababisha jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabibi kakutamkia laana haikupati siku hiyo, utatoka kabisa, nguo zako ziko vile vile, wala laana hautaona nguo imechanika kwamba umelaniwa. Yaani unaenda kwa kabibi kana kuchapa mkwaju, unakuja juu pia bibi nitakukunja kunja nikukanyage. Tafadhali usiende usije ukarudia. Kanasema nimekulaani kuanzia leo hautapata mtoto. Kamemaliza. Ukiondoka sio kwamba utaonekana kuna kitu kimebadilika. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani utaenda vile vile, kama ulijipaka mafuta ya Samona utakuwa nayo kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una kiatu chako unacho vile vile, ila yale maneno yanaanza kurotate kule juu, yanasubiri yaje akupate siku fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile ninavyokutamkia nikasema Mungu akufanikishe, yale maneno yeye yatamka, iwe siwe yatakupata, iwe siwe yatakupata. Nikisema ubarikiwe utabarikiwa. Usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, usiwe na mawazo, maana nimetamka. Nikitamka Bwana ametamka, nikizungumza Bwana amezungumza, nikiamuru Bwana ameamuru, nikitembea Bwana ametembea, nikiua Bwana ameua, nikiteketeza Bwana ameteketeza, nikipasua Bwana anapasua, nikivunja Bwana anavunja, nikiharibu Bwana anaharibu, ya Mungu iko ndani yangu, na mimi napotamka Bwana mwenyewe anakuwa anatamka mwenyewe, maana ile roho iko ndani yangu. Na mimi nikitamka jambo linakuja kwako. Nasema pokea roho ya tofauti sana, pokea roho ya kuinuliwa, pokea roho ya kufanikiwa, pokea roho ya kubarikiwa, pokea roho ya kupiga hatua kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ustadi, roho ya kufahamu mambo, roho ya kupanga mipango ikaenda, hiyo roho ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Ninavyotamka unaenda vile vile kama ulivyokuwa, ila ile roho tayari imeachiliwa na inaanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho tayari imeachiliwa na inaanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu. Biblia inasema mshirikishe mkufunzi wako katika mema yote. Unanisikia eh? Katika mema yote. Ukaja ukanishirikisha jambo, halafu nikakwambia hili jambo ulioniambia liombee hivi ndipo nitakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una jambo unaponiambia, nitakwambia hili jambo uliombee hivi ndipo utakapolifanikisha. Ila siongei mambo mengi wala sikupi chochote, ila nitakuelekeza hata liombee hivi na utaona jambo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, nitoe tu mfano kwa kijana wangu Jofu. Mara nyingi hata akipata jambo ananiambia, baba, kuna moja mbili tatu, nifanyeje? Nitamwelekeza mwanangu, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, au tufunge au tuombe, utashangaa jambo linaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. So akaniambia, baba, mimi natamani kutoka huku maana niko mbali, lakini tukaomba. Akasema nimeona vitu fulani kama vile litakuwa sehemu fulani. Nikamwambia tuanze kuomba, hilo jambo litakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaendelea kuomba akasema, mbona hili jambo kama vile halipo? Nikamwambia litakuwa, kazia hapo hapo. Bwana akisema kitu kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ndoto uliyoiona, maono uliyoyaona yapo, yakichelewa yangojee, yako mbioni kuelekea wakati yaliyoamliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mbioni yanaelekea wakati yaliyofanyaje? Yaliyoamliwa. Kama kuna jambo liliona halijatokea leo, kesho litatokea. Halijatokea kesho, kesho kutwa litatokea. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Lazima litokee. Sasa shida, unataka hapa nikikwambia barikiwa, unataka ukitoka nje ukutane na noti zimedondoka, hautazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ni maneno na baraka ni neno. Wanaotafuta, watu wengi wanaojua wanatafuta neno, hawatafuti vitu, wanatafuta neno, maana neno ndo linatoa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Neno ndo linatoa nini? Vitu. Neno ndo linatoa vitu. Neno ndo linasababisha mambo yatokee. Biblia inasema hapo mwanzo Roho alipotulia juu ya maji, akatamka maji yajitenge, yakajitenga. Ni neno alilolitamka, wala hakusukumana na maji yakajitenge. Alitamka neno, maji yakaanza kujitenga na nchi kavu ikaanza kuonekana. Ni nini? Ni neno alizungumza. Akasema miti iwepo, ikaanza kutokea. Akasema wanyama watokee, wakatokea. Akasema nyasi ziote, zikaota. Maana alikuwa anazungumza maneno, vitu vinatokea. Inategemeana na wewe unazungumzaje kwenye maisha yako. Kadri unavyozungumza unakuwa unaumba. Kadri unavyotamka vitu vinatokea. Ukitamka kushinda unashinda, ukitamka kushindwa unashindwa. Kadri unavyojitamkia mwenyewe ndiyo yale yale yatakayotokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitamkia nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Maana kinywa chako kinakuwa kinaumba vitu. Mungu aliumba kwa kutamka tu neno. Siku moja nilikwambia kinywa Mungu alikiweka kwa ajili ya kiwanda cha kuzalisha vitu, ni kiwanda cha kutengeneza vitu. Sio kinywa Mungu alikiumba kwa ajili ya kupigia stori, hapana. Ni kiwanda kinachofyatua vitu. Unapotamka asubuhi, mimi nimebarikiwa, kuna baraka zinaanza kukufuata kulingana na ulivyojitamkia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaamka asubuhi unasema mimi ndo niliyekataliwa. Umejiumbia kukataliwa. Mimi sijui waga nina mkosi gani. Mkosi utakuandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ni vile unavyotamka mwenyewe ndivyo unavyokuwa. Maana Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kinachomjaza roho yake. Kinachokutoka unatoka kushindwa na unakuwa ni wa kushindwa. Unatoka kufanikiwa unakuwa ni wa kufanikiwa. Sema mimi sio wa kushindwa. Sema mimi sio wa kulaniwa. Mimi ni wa kubarikiwa. Mimi ni wa kufanikiwa. Mimi ni wa kuinuliwa. Mimi ni wa kupiga hatua. Mimi sio wa kufungwa. Mimi ni wa kwenda mbali. Mimi ni mtu niliyeitwa na Bwana. Mimi adui yake si amefanyaje? Amemuua, hata atapata na cheo kikubwa. Na cha ajabu, Yule mtu hakuwa amemuua yeye, hakuwa amemuua yeye kabisa, ila ule mshale uliopigwa ulimwingia moyoni. Akamwambia mtu, toa kisu nimalize mimi ili hao watu wasije wakafanyaje, wakaniua wenyewe. Yule bwana akasema siwezi. Yeye mwenyewe akampa kisu akajiua mwenyewe. Sasa huyu akaleta habari, mimi ndo nimemuua. Alichokisema akamwambia, haukuona shaka moyoni mwako? Akasema mimi nilimkuta amelala kwenye gari lake, nikataka nikamchukulia na panga lake, nikataka kumchinja, nikajua huyu ni Masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta na Bwana. Yale mafuta yaliniogopesha, nikachukua kisu nikakatapo pinde la nguo. Nilipokata ile pinde la nguo, nilisikia hukumu ndani ya moyo wangu isiyokuwa ya kawaida. Wewe umemmalizia. Akamwambia kazi yako umejiua mwenyewe. Akamwambia umejiua mwenyewe. Mwambie jirani yako umejiua mwenyewe na maneno yako. Mwambie umejiua mwenyewe na maneno yako. Akamwambia yale maneno uliyoyaleta yamekusababisha ujiue mwenyewe. Akawaambia pelekeni huyu mtu nje, mmalizie haraka sana, na damu yake iwe juu yake, maana kwa sababu ya maneno yake yamemtengenezea hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, angalia maneno yazungumza, usije ukajitengenezea hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajitengenezea hukumu mwenyewe. Akamwambia umejihukumu mwenyewe kwa maneno yako. Na mimi nasema kile unachokitamka kinaweza kikakuhukumu au kikakusaidia ukainuka juu au ukashuka chini kadri unavyoomba mwenyewe. Nasema neema ya kubarikiwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kuinuliwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kufanikiwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kuwaka iwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku hapa niliwahi kuongea na watu nikasema, mchungaji wako yeyote utakayekuwa naye, inawezekana mimi nisiwepo leo, nikawa safari nyingine, inawezekana sipo, iko kwenye mataifa mengine, inawezekana sipo na wewe haupo huko kwenye mji mwingine, kwenye mkoa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mchungaji akikushinda, ondoka uachane naye. Anisikia? Ondoka ufanyeje? Tafuta eneo lingine, anza kuabudu, acha kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kushindana naye. Usishindane na aliyepakwa mafuta na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishindane naye, utaingia pabaya. Utapata laana za bure zisizokuwa na sababu. Na hiyo laana utasikia, nisikilize nikwambie. Ukianza kutembea kwenye laana, utasikia sasa hivi kwa Malisa wanapaka mafuta. Unakinga kichwa kupaka mafuta. Unakaa hapo, unaona hayawezekani. Hapa tumesikia HHC, Yaani kuna mhubiri mmoja ameibuka pale, akikunyunyizia maji. Nyunyizie. Wanakunyunyizia. Unakaa kidogo, unakaa, unakaa, unasema, ukasikia kule utumeni kimewaka. Unakuja. Unarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kidogo unasikia wanakuambia, yani pale Mkolani kwa Ndichai, moto ulioko pale ni balaa. Yani utakuta unazunguka asubuhi mpaka jioni, halafu usipate wa kukufungua kwa sababu ulifanya vita na mpako mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulifanya vita na mpako mafuta wa Bwana. Sikiliza nikwambie, ile vita ya mpako mafuta na Bwana, mwachie yeye na aliyemuita, watajuana wenyewe. Sijui kama unaelewa ninachokuambia. Watajuana wenyewe, ndio wanajuana. Siku moja, acha tu nikupe taarifa. Siku moja watu wakapiga kelele. Makonda hivi Magufuli hamuoni? Jamani, anaofanya vituko. Watu wakasema, Makonda akasema, mimi nilimchagua mwenyewe. Mnasemaje?
Watu wasema, yani anafanya vitu vya akasema mimi ndo niliyemwajiri. Mnasemaje? Watu wote wakachukua midomo wakaiweka kwenye mifuko. Wakatulia. Wale wapeleka taarifa, Magufuli umesikia? Akamwambia tafadhali msiletee maneno ya Makonda, mimi ndo nimemwajiri, mimi na yeye tutajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kila mtu akaanza kuangalia, hivi huyu aliyemwajiri huyu mtu hivi ni kweli kweli? Sikilize, sometimes unaweza ukaniletea taarifa ya mtu. Unanisikia eh? Ukaja na taarifa keche keche, baba nimemkuta fulani amefanya hivi, alafu baadaye kesho nikampa mic akaongoza maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaanza kujiuliza, hivi huyu baba hakusikia haya maneno? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi haya maneno aliyoambiwa yanahusiana na Israeli kweli amempa na mic akaongoza maombi, akampa na mic akaongoza maombi wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwanangu anasikiliza roho yangu inaniambia kuhusiana na yeye kabisa. Mwanangu, hapa umekosea, usikosee tena, chukua maiki, panda madhabahuni, muite Bwana, halafu atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tena mwingine akafanya kosa lile lile linalofanania na la Israeli alilofanya, nikamwambia usipande madhabahu. Tafadhali usipande hapo. Mtu anaweza kusema, mbona Israeli alifanya kosa kama la kwangu, lakini yeye inaonekana na upendeleo. Hamna upendeleo. Roho Mungu ana tabia ya kuelekeza jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna watu ambao walifanya makosa hayakufikia ya Daudi, waliuawa siku hiyo hiyo. Yaani siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nisikilize, Mungu anauangalia moyo. Huu moyo kama umeteleza, lakini unanitaka mimi na nguvu zangu, unanitaka kunitumikia mimi. Huu moyo unataka ikusimamishe kwenye zamu yako, ikusimamishe kwenye hatima yako. Nasema roho ikuingie, ikusimamishe kwa jina la Yesu. Nasema roho wa Bwana aingie ndani yako, hakusimamishe pale ulipokuwa unaonekana umechoka, roho ingie ikusimamishe. Ulipokuwa unaona hauendelei tena, roho ikuingie ikusimamishe. Unapoona kwamba hauwezi, roho ingie ikusimamishe kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitendo alipoongea na yeye, Biblia inasema roho ile ikaniingia, ikanisimamisha, nikasimama nikawa imara, nikasimama nikawa na nguvu, nikasimama nikaanza kutazama mbele. Na mimi nasema roho ikuingie hata kama ulikuwa kwenye giza, roho ikuingie ikusimamishe uone nuru. Hata kama uliona kushindwa, roho ikuingie ikupe kushinda. Hata kama uliona kukwama, roho ikuingie ikukwamue. Kama uliona huwezi tena, nasema roho wa Bwana kuingia kuinue tena. Nasema hata kama kuna afya yako imelegalega, nasema roho wa Bwana aingie ndani yako, haitengeneze kwa upya afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akusimamishe kwa jina la Yesu. Ninavyotamka roho inakuja, inakuinua, inakusimamisha, inakupeleka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozungumza tu roho ikaingia ndani. Ilipoingia ikamnyanyua, akashangaa anasimama. Maana inawezekana alikuwa ameishiwa nguvu, inawezekana alikuwa amekata tamaa, inawezekana alikuwa amechoka, inawezekana alikuwa anaona hawezi kuendelea tena, lakini ile roho ilipoingia akapata nguvu ya kuendelea, akapata nguvu ya kusonga mbele, akapata nguvu ya kutenda mambo makubwa. Na mimi nasema roho ingie ndani yako ikusimamishe, uanze kutenda mambo makubwa, uanze kusonga mbele, uinuliwe, ile roho ikunyanyue, ikupeleke unapotakiwa kwenda. Ile roho ingie ndani yako ikunyanyue tena kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Fungua kitabu cha Ezekiel sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi wa 14. Baba Mungu, niko mbele zako, naomba unisaidie kila roho iliyoingia ndani yangu, iliyoingia ndani yangu, iliyoingia ndani yangu kwa njia yoyote, kwa siri sana, roho ya kishetani, sio roho ya Mungu, leo nailazimisha, lazima itoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Lazima itoke, lazima itoke, ipende isipende, lazima itoke. Maana leo Roho wa Mungu lazima ingie ndani yangu. Hizo roho zote, roho za magonjwa, roho za laana, roho za kansa, roho za kuuma matumbo, roho za kifua kikuu, roho zote za kubana kifua, roho za kuuma tumbo, roho zilizokamata miguu, kuanzia leo hizo roho zote zilizoniingia ninaziamuru zitoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kipepo kuanzia sasa ninaziamuru hizo roho zote zitoke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mashetani waliotumwa kwa siri, walitumwa na wachawi na waganga na mizimu, kuanzia leo toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizoniingia zinaishi ndani yangu, ziliingia kwa siri sana, leo nazilazimisha zitoke. Ziliingia kwa njia ya ndoto, kuanzia sasa nasema lazima zitoweke ndani yangu kwa jina la Yesu. Hivi nani aliwahi kung'oa kitu kilichopandwa sehemu ukang'oa? Nani aliwahi kung'oa? Uwe ni mwogo ukang'oa. Nani aliwahi kung'oa? Ni wewe. Uling'oa kiurahisi au ulitumia nguvu? Ulitumia nguvu, yaani unashika unang'oa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi kung'oa roho zilizopandwa zinamwagilia
Roho za umaskini, hizo roho za laana, hizo roho za kukuogopesha, hizo roho zilizotupwa, oa andandakapa oramashapa Rabubushadamakapa, orandanamakapa, eshakakayanamakapa, ekukusakamakapa, kwa damu ya mwana kondoo, hizo roho zinang'olewa, rakakapa, eshakukusanamama, hizo roho za kichawi zinang'olewa, hizo roho za laana zinang'olewa, hizo roho za magonjwa, hizo roho za utasa. Inazungumza na kila roho ya utasa, hiyo roho naing'oa kabisa, inaachilia moto, hiyo roho ya utasa iliyopandwa ndani ya tumbo inaing'oa kabisa, iliyopandwa ndani ya kizazi, hiyo roho inang'olewa. Ewe roho ya utasa inakung'oa kabisa, inatumia mamlaka ya jina Yesu Kristo, hiyo roho inang'olewa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe kazana kung'oa, ng'oa kabisa hizo roho kwa damu ya mwana kondoo, hizo roho ambazo zilikuingia ndani, wewe zing'oe kwa damu ya mwana kondoo, ng'oa kabisa roho zilizopandwa, zilipandwa na wachawi, zilipandwa na waganga, hizo roho kwenye tumbo lako.
Huo uharibifu uliowekwa kwenye nyumba yako, sema nang'oa kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho rakakashanda rabashanda rababa, nang'oa kwa damu ya mwana-kondoo, nang'oa hizo roho za kiganga kwa jina la Yesu Kristo. Rakakashanda rabasata rikaka nang'oka rakashanda nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa, nang'oa huo uchawi na uganga kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa rakakashanda usimwache mwanamke mchawi kuishi, bali nang'oa huo uchawi. Hao waganga walisimama wakapanga mapando rakakashanda naifuata hiyo madhabahu ya mganga, pasuka, achia huo roho, naipasua, naisambaratisha, lazima wachie, lazima wachie, ng'oka kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu rakakakashanda rikakakashanda, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, achia, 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 achia kazi, achia nyumba, achia roho yako, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa damu rakakashanda nakung'oa kwa jina la Yesu, nang'oa uganga kwa damu ya mwana-kondoo kwenye nyumba yako.
Endelea kung'oa roho za kukataliwa, hizo roho za kukataliwa ambazo zilikuingia, ng'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo roho za magonjwa ambazo zilikuingia, kazana kung'oa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo roho za magonjwa, hizo roho za umaskini, hizo roho za uvimbe wa tumbo, hizo roho za utasa, ng'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo roho za kansa, ng'oa kabisa. Hizo roho za kutoongezeka, ng'oa kabisa. Hizo roho ambazo zimekuingia kuharibu biashara, wewe ng'oa kabisa. Hizo roho ambazo zimeingia kuharibu kazi, wewe ng'oa kabisa. Hizo roho zilizoingia kuharibu elimu za watoto wako, wewe ng'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo roho zilizoingia kushikilia hatua zako, wewe ng'oa kabisa. Hizo roho zilizokuingia kukamata uchumi wako, hizo roho ng'oa kabisa. Hizo roho za
Kuzimu, hizo roho za kipepo kwa damu ya mwana kondoo zote zinang'olewa. Kazana kung'oa hizo roho kwa damu ya mwana kondoo. Lipua fire, achilia fire, achilia fire. Hizo roho zote zinalipuliwa. Lipua, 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 lipua kwa moto, achilia moto wa Bwana. Hizo roho zinalipuliwa, lipua kabisa. Jichochee moto kwenye mwili wako, achilia moto wa Bwana, achilia moto kwenye mwili wako, kwenye miguu yako ikamate moto, kwenye kifua chako, kwenye tumbo lako, kwa damu ya mwana kondoo, kwenye mikono yako. Inawezekana hiyo roho iliingia usiku kwa njia ya ndoto, kwa damu ya mwana kondoo wewe fyatue kabisa, fyatua hiyo roho iliingia kwa njia ya chakula, ulilishwa chakula kwenye ndoto, hiyo roho inafyatua
Ya kushikilia uchumi wako, hiyo roho ilikuingia kwa damu ya mwana kondoo. Ulipewa pesa kwenye ndoto, fyatua kabisa. Wewe uliyepewa pesa kwenye ndoto, fyatua, fyatua kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo roho inafyatuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Yandamakatapa, uliota unapewa zawadi katika Yesu Kristo. Wewe fyatua kwa damu ya mwana kondoo, achilia moto wa Bwana. Ulipewa zawadi na mapepo kushikilia maisha yako, kuna roho ilikuingia kwa damu ya mwana kondoo. Wewe fyatua kabisa katika ulimwengu wa roho, fyatua kabisa, pasua kabisa, achilia radi ya moto, achilia moto, achilia moto ulao, maana imeandikwa ni nani awezaye kukaa kwenye moto ulao? Kwa damu ya mwana kondoo. Enyi wanawake washona ilizi, mliyeshona ilizi, mkashona nafsi za watu, mkakamata hatima za watu, kwa damu ya mwana kondoo, hizo ilizi zote nazipiga fire, achilia moto, hizo ilizi zinawaka moto. Aliyeshona ilizi kwa jina lako, kwa damu ya mwana kondoo, wewe pelekee moto, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana. Aliyeshona ilizi, ile roho yako imefungwa katika Yesu Kristo. Anza kufungua roho yako, anza kufungua roho, kile unachokitaka kwako, fungua ile roho ije kwako kwa damu ya mwana kondoo. Kile unachokitaka kwako, wewe fungua ile roho ije kwako kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, ukifungua moyo wako nitaingia ndani yako. Anza kufungulia, fungulia kile unachokitaka, ile roho ije kwako. Kama unataka biashara, roho ya biashara ije. Kama unataka kazi, roho ya kupata kazi ije kwa damu ya mwana kondoo. Kama unataka kuinuliwa, hiyo roho ije. Kama unataka biashara kubwa, hiyo roho ije. Wewe tamka kile unachokitaka. Hii ni saa ya kujitamkia, wewe ni kujitabiria mwenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Unavyotamka kuna nguvu, unavyotamka kuna mambo yanatokea, unavyotamka kuna vitu vinazaliwa.
Yako mbele za Bwana. Sema Baba Mungu, ongeza sauti, sema Baba Mungu, nimeinua mikono yangu juu, ishara ya kusalenda mbele zako. Ninahitaji unisaidie. Kila roho iliyoniingia siku niliyozaliwa au kwa njia yoyote iliingia kwa siri sana, kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto, roho hiyo iliingia siku hiyo. Kuanzia sasa na iamuru hiyo roho kuanzia leo, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Inua mikono yako juu. Hakuna roho itakayovumilia kukaa. Inua mikono yako juu. Baba Mungu unayeketi, unaishi, unatawala, umesema mlipo wawili watatu na mimi nitakuwa katikati yenu. Baba, ninajua uko katikati yetu mahali hapa. Baba, kuna watu wametawaliwa na roho ambazo ziliingia wenyewe hawakujua, ziliingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula ambacho walikula kwenye ndoto. Baba Mungu, ninazungumza na aliyekula hicho chakula, hakujua shida yake, lakini kuna roho ilimwingia. Nami ninaamuru kuanzia sasa, kila pepo aina yote uliyeingia kwa njia ya chakula na kuapisha, ninakuapisha, ninaagiza moto ulao, ninaagiza moto ulao, ninaagiza moto ulao, ninaagiza moto ulao. Pepo uliyeingia kwa njia ya chakula, unatembea ndani ya tumbo, unafunga tumbo, kuanzia sasa ninakuapisha. Umezalisha madonda ya tumbo, umezalisha magonjwa yoyote, lakini we ni roho ulitenda kwa njia ya ndoto. Ninakuapisha kila pepo aliyeingia kwa njia yote, roho hizo ninazifurusha kabisa, roho zinazoshikilia uchumi, zinazoshikilia kazi, zinazoshikilia amani, zinashikilia afya, ninaziamuru kuanzia leo hizo roho zitoweke kabisa, bali Roho wa Mungu akae ndani yao. Nasema Roho wa Mungu akae ndani yao. Nasema Roho wa Mungu akae ndani yao.
Inua mikono yako juu. Kuna roho wa Mungu atakuingia kulingana na kile unachokitaka Mungu akufanyie. Kama ni biashara, kuna roho, haijalishi ilifungwa, itafunguliwa na biashara utaanza kufanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema na roho ya biashara iliyofungwa, roho ya utajiri iliyofungwa, roho ya ubunifu iliyofungwa, roho ya mipango mikubwa iliyofungwa, nasema kuanzia sasa hiyo roho ianze kuachiwa. Achia! Nasema hiyo roho iingie ndani, iingie kwa mwenye nayo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana lako linasema zile roho zilizowindwa, zile roho zilizofungwa, umesema Bwana unazifungulia na zinaachiliwa, zinaingia kwa wenye nazo kwa damu ya mwana kondoo hai. Inasema kila roho ambayo iliondoka, ilifungwa, ikatoka, ikaibiwa, nasema kuanzia sasa hiyo roho ikarejee kwa mwenye nayo, ikarejee kwa mwenye nayo. Kiu ya biashara imrejelee, kiu ya kazi imrejelee, kiu ya jambo lote aliyokuwa nayo ikapotea kwa ghafla, nasema irejee katika jina la Yesu Kristo. Anataitulia hapa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Wakati huo.